Naitwa Brightness Brown Francis, ni mwanafunzi wa shule ya Kibasila High School na hii ni klabu ya Kiswahili and Human Rights. Katika klabu hii tulianza klabu ikiwa na wanafunzi wachache sana, tulianza klabu ikiwa na wanafunzi 23, lakini kadri tunavyozidi kwenda na miaka ilivyokuwa inazidi kuongezeka, klabu ikawa inaongeza idadi ya wanafunzi. Sasa hivi tuko wanafunzi takriban 60. Na katika klabu hii mwalimu wetu ambaye anatusimamia anaitwa Mwanaidi Ali. Lakini pia katika klabu yetu tunajifunza vitu vingi, ukiachana na vitu vyote tunajifunza pia kuinua vipaji vya wanafunzi tofauti tofauti. Ukiachana na kujifunza je, human rights ikoje au tunajifunza nini katika human rights, lakini pia tunajifunza kuinua vipaji tofauti tofauti vya wanafunzi wetu. Kama tulivyoona vipaji vya wanafunzi wetu ni tofauti tofauti, kwa mfano kuimba, kuigiza, kuchekesha. Wanafunzi wako wana vipaji tofauti tofauti.
Uliponitoa isiri ya moyo wangu matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, ona shukurani zangu ni kwako, shukurani zangu ni kwako.
Pia wazungu wamegundua nguo, lakini mambo ni kusaidiana. Waafrika tukagundua matusi ya nguoni. Asante.
Changamoto zetu sisi kama wana Kibasila, tukiangalia hatuna utambulisho, ma-t-shirt nini, lakini pia tungependa elimu hii tunaoipata tuende kuitoa nje. Mfano kupitia vipindi vya television tunaweza tukawapa watu elimu, sababu kuna watu wanapitia mambo mbalimbali wakiwa nje, lakini hawajui ni wapi wanapoweza kutoa taarifa, ni wapi wanapoweza kujitetea. Lakini kupitia elimu watakayoipata wanaweza kujipigania, kujitetea. Mfano tunaweza kuona ukatili wa wanawake, kuna child labor ya watoto, kuna mambo mengi ambayo yanatokea, lakini hatujui ni vipi tunaweza kuwasaidia. Lakini kupitia elimu tunaweza tukatoa mchango mkubwa sana katika jamii ambao unaweza kusaidia jamii kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Madam Mwanaidi Ali, nafundisha shule ya sekondari Kibasila. Pia ni mwalimu mlezi wa klabu ya Kiswahili pamoja na Human Rights. Nyinyi viongozi muweze kutusaidia na sisi tupate fursa ya wanafunzi wetu waweze kuchangamana na wanafunzi wengine kutoka shule mbalimbali. Hiyo itatusaidia wanafunzi wetu kuweza kujijengea ujasiri zaidi wa kujiamini wakati wa kuongea, lakini pia kutusaidia katika kufikisha haki mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti. Lakini pia nipende tu kusema nawashukuru sana na ninawatakia kila la heri. Karibuni katika shule ya sekondari Kibasila.
Tafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu kama usilie Mungu. Haijalishi ni giza, yeye ni nuru yangu, nitashinda hii vita na yote yatapita.